Nataka niwaambie wazi kabisa, mimi ni mtu tofauti kidogo. Mimi ni mtu tofauti. Ninajua wako miongoni mwenu wanasiasa ambao wanatamani kukwamisha miradi hii. Wapo wanasiasa wanaotamani kukwamisha miradi hii. Nataka niwaambie, ninatambua wapo wanasiasa wanaotamani kukwamisha miradi hii. Wapo wanasiasa ambao wao wanafikiria matumbo yao, hawawafikirii Watanzania wa Bukoba. Wapo wanatamani kuona miradi hii inakwama ili mbunge akwame. Mkimalizana na Byabato, miaka 5 ijayo atakuja mwingine, naye mtamalizana naye. Miaka 5 ijayo atakuja mwingine, mtamalizana naye. Bukoba itaendelea kuanguka, hakuna maendeleo. Hilo sitakubali hata kidogo. Nawaambia wazi kabisa. Na ninajua wapo wengine ni madiwani wanashiriki kukwamisha miradi hii, najua wapo. Nataka niwaambie wazi kabisa, kiongozi yoyote wa kisiasa atakayejaribu kukwamisha miradi hii ambayo Dr. Samia amekusudia kwenda kuwakomboa wananchi wa Bukoba, kiongozi huyo nitadili naye, nitadili naye mwanzo mpaka mwisho. Na meya uko hapa, meya uko hapa. Kwa sababu ninyi mnaangukia kwangu chini ya TAMISEMI. Nataka niwaambie wazi kabisa, ikiwa ni baraza lako, kama ni baraza lako, kama ni viongozi ulionao chini ya baraza lako, nitakuwa radhi kusimamisha vikao vyote vya baraza mpaka miradi hii ikamilike mara moja. Nadhani mmenisikia vizuri. Mnatamani mumkwamishe mbunge ili mtafute mbunge mwingine miaka 5 ijayo, na yeye ataanguka, atakuja mbunge mwingine. Miaka 5 ijayo naye ataanguka, atakuja mbunge mwingine. Mkizuia maendeleo, hili sitakubali hata kidogo. Mimi nikiwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais katika wizara hii, mtu wa mwisho kwenye wizara hii ni rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi ni msaidizi wake wa karibu. Nataka niwaambie wazi kabisa, kiongozi yoyote wa serikali, kiongozi yoyote, na natambua yako maeneo serikali haifanyi vizuri kwa sababu wapo viongozi wa serikali na wao wanaweka mkono kwenye miradi ya serikali. Wapo maeneo mengi hatufanyi vizuri kwa sababu wapo viongozi wengine wanaweka mkono wao, wanatafuta wakandarasi wao, miradi inakwama, haiendi inavyotakiwa. Sasa nataka niwaambie wazi, kiongozi yote wa serikali anayewajibika chini ya TAMISEMI atakayeweka mkono kwenye miradi hii ambayo Mheshimiwa Rais anataka kwenda kuwakwamua wananchi wa Bukoba, huyo nitashughulika naye mara moja. Na kama ni kiongozi wa kisiasa, mwakilishi pengine ni diwani, nataka niwaambie nitakuwa tayari kulisimamisha baraza la madiwani mpaka miradi hii itakapokamilika.